Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea dawa kuhusiana na mchanga wa kichuguu. Kama una matatizo yanakusumbua, matatizo ya moyo, moyo unakusumbua sana, naam, nenda katafute mchanga wa kichuguu kwa sharti. Dawa hii inachukuliwa wakati wa mwanzo, mvua za kwanza. Yaani mfano ndo tumetoka katika kiangazi mwezi wa 12, mvua ile ya kwanza ambayo itanyesha ndo unatakiwa kwenda kuchimba dawa yako hii. Utakwenda utachukua mchanga wa kichuguu. Ukishaupata mchanga huo wa kichuguu, ukishapata mchanga wa kichuguu tayari, nenda katafute mua, kisha utatumia kukamulia mua kwenye ule mchanga. Ukishakamulia ule mchanga mua ukawa umeloa, basi utausagasaga uhakikishe umekuwa laini, alafu uanike tena ukauke. Yaani ukishakuwa ule unga umeshakuwa ni laini, basi kinachotakiwa uanike tena. Ukishauanika umeshakuwa safi ni kama unga, basi unahifadhi. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo ya moyo, unakwenda unatafuta jiwe leusi. Kuna yale mawe wanaita makaa ya mawe, mawe meusi yale. Basi utakuwa umechanganya mchanga wako huo katika chombo, ukatia mafuta yoyote, labda mafuta ya kula au mafuta ya aina yoyote ambayo uhakikishe mchanga huo unakuwa ni laini. Basi ukishapata mchanga huo hifadhi, maana utakuwa unatumia kwa kumpaka mtu, ila umpaki na mkono, unampaka kwa kutumia jiwe leusi. Basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtu huyo ataweza kupona.